Na jambo la pili nikasema huwa mimi siliungi mkono kama mimi, na ninatumia vigezo vile vile vya elimu ambayo ndogo ambayo Allah amenipa. Ndoa ya siri, Mtume amesema a'linu nikaha, tangazeni ndoa. Kwa nini ndoa ile uifanye kwa siri? Mtume amesema a'linu nikaha, tangazeni ndoa. Kwa nini ndoa ile uifanye kwa siri? Alafu chunguza kwa nini unafanya kuwa ndoa ya siri. Mara nyingi bi mkubwa ndo anaogopeka, mkorofi, na mabibi wakubwa hawa kweli, baadhi yao wakorofi. Alafu anamwambia ndoa ya siri, ikiwa mzazi atakubali, ridhaa ikapita kwamba yule binti amekubali, wewe njoo tu mchana, wala sina mgogoro, kalala na wake zako, sawa, ndoa inasihi kisheria Uislamu. Lakini wallahi ni chache zinazodumu. Siku akija kujua ile mkubwa na watoto wake, mshike mshike wake, jamani, mswalie Mtume, itakwenda mpaka yule bwana mkubwa atasarenda, atamwambia unajua, nimezaa naye mimi, nahofia watoto, anataka kukimbia, nitafanyaje? Kuliko kuvunja hii nyumba kubwa ya ghorofa 5, bora nivunje hii banda ndogo, manake kuliko kuachana na yule wa kwanza, bora nikuache wewe. Hayatokei? Yanatokea. Lakini wallahi ni chache zinazodumu. Siku akija kujua ile mkubwa na watoto wake, mshike mshike wake, jamani, mswalie Mtume, itakwenda mpaka yule bwana mkubwa atasarenda, atamwambia unajua, nimezaa naye mimi, nahofia watoto, anataka kukimbia, nitafanyaje? Kuliko kuvunja hii nyumba kubwa ya ghorofa 5, bora nivunje hii banda ndogo, manake kuliko kuachana na yule wa kwanza, bora nikuache wewe. Hayatokei? Yanatokea.